Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mi niseme tu mwandishi wa habari, Simba kama baskeli ya kunolea visu. Simba kama baskeli ya kunolea visu, inanyonga iko pale pale. Aha. Unajua kitu gani? Juzi wameifunga Yanga, hawakuchukua kitu chochote, lakini sherehe zinaendelea. Wakati huo bingwa Yanga anatarajia kuchukua tena ubingwa. Ndio maana yangu nasema kwamba Simba kama baskeli ya kunolea visu, kelele nyingi, lakini yuko pale pale. Tunakwenda katika pambano la kesho, Simba na Wydad. Simba wametoka kupambana na bingwa wa nchi. Hichi ndio kinachowapa kiburi na kupiga kelele nyingi. Bingwa wa nchi wamemfunga goli mbili za mchongo. Hichi ndio kimewapa mwamko. Kesho wanapambana na bingwa wa Afrika, timu namba moja kwa Afrika, timu ambayo katika ligi yake iko namba 2. Ya kwanza FAR Rabat, ya pili Wydad. Ukitizama hapa kwa mzani, sisi wa Tanzania tutegemee upande wa Simba, shughuli yetu imeishia pale. Shughuli ya Simba imeishia pale, kama ilivyokuwa desturi yao katika robo fainali, ndio hiyo shughuli imekwisha pale. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wenyewe Morocco wanakuambia sasa hivi timu bora ndani ya Morocco ni FAR Rabat na Wydad. Sasa unapata picha gani wakati Raja walivyokuja Simba wakafungwa 3 hapa 3 kule? Ni timu ambayo inashika nafasi ya 5 katika ligi yake. Yaani katika ubora wa Morocco, Raja Casablanca haipo. Ndio hapo tunaposema kwamba kesho Simba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu gani? Simba wanavyojinadi kesho wataenda watataka wapishane nao wale Waarabu. Wale Waarabu kwanza wana dakika zao, dakika 15 za mwanzo na dakika 15 za pili za mwisho kuingia kwa mapumziko. Hizo akikukosa umesalimika. Simba hawana uwezo kucheza na Waarabu sasa hivi. Hawana uwezo wa kucheza na Waarabu. Sababu gani nakwambia hivyo? Simba walivyowatoa Zamaleki ilikuwa fluku. Alafu Zamaleki ambayo tayari ilishasambaratika kutoka wakati ule mpaka sasa. Wewe mwenyewe jiulize Zamaleki iko wapi? Si hapa klabu bingwa imetepeta. Unaona? Wakaja kucheza na Al Ahly wakawafunga goli moja hapa. Walipokwenda Misri walipata kipigo cha goli ngapi? Ndio tunaposema kwamba Simba hawana uwezo wa kupambana na Waarabu hivi sasa hivi. Yanga kwa sasa hivi Waarabu wanaogopa kupambana nao. Kwa sababu gani? Al Ahly, mimi warudisha nyuma. Al Ahly kwenda katika makundi ya Afrika. Al Ahly hapa anafungwa moja, anaenda Misri anapata bao moja. Tunapigana penalty, Yanga anatolewa kwa penalty.
Mara ya pili akakutana na Al Ahly. Yanga hapa wanatoka 1-1, wanaenda Misri. Al Ahly wanapata bao la pili dakika ya 90. Tena mtu aliotoka dabi, aliotoka sabu. Yanga wanakuja kucheza na Klabu Afrika kugombea kwenda katika makundi. Mechi ya kwanza wanatoka bila bila, mechi ya pili Yanga anapata bao moja ndani ya ardhi ya Tunisia. Wanakuja kupambana na Mtunisia mwingine, Mwarabu huyo. Tunisia Yanga anafungwa goli 2. Anakuja huku Yanga analipa kisasi. Ukitizama mizani hii, Simba hana. Simba atamfunga Mwarabu hapa, lakini nyumbani kwake hawezi kumfunga. Hawezi. Hawezi. Sasa tunavyoangalia sisi wa Tanzania upande wa Simba, tupeane moyo. Kupeana moyo kupo. Hata kama unauguza mgonjwa, unajua kabisa huyu anakufa, jaribu kutoa moyo. Jaribu kutoa moyo. Huyu ndio muuguzaji. Sisi tujaribu tu kumuuguza huyu mgonjwa, lakini tukijua kwamba huyu mgonjwa tayari bado mazishi tu. Unaona? Kwa Simba, mwandishi wa habari, Simba kesho kushinda hata kupata draw, ili jambo kwa Simba litakuwa gumu. Simba kesho inaenda kufungwa goli 3 tena. Tuonane hapa siku ya Jumapili au Jumatatu, tuonane hapa. Simba kesho inaenda kupigwa goli 3 hapa. Tukitoka hapo sasa tunaenda kuangalia Yanga. Mtangazaji, yani kwa sasa hivi matumaini ya Watanzania inawauma, lakini inawauma sana wa jamaa kwamba shirikisho hii inawauma. Jinsi Yanga alivyoenda robo finali, kenda kibabe, kaongoza kundi, kamfunga aliyekuwa bingwa mara 5 katika ubingwa wa Afrika. Hii Tanzania tunajivunia hiyo. Ndio maana Yanga anakuambia yeye akitoka hapo, yeye tageti yake Yanga kuchukua ubingwa. Yanga kwa nini walifurahi kukutana na Rivers? Kwa sababu Yanga wameona kisasi, wanakijua, wanakiweza. Mazembe aliwafunga Yanga hapa 1-0, Kongo 3-0, 3-1. Hali kadhalika mechi iliyokuja hii Mazembe akafungwa 3-1, akaenda kufungwa 1-0, kile kisasi. Sasa Yanga alipokuja kupangiwa na Rivers akaona sasa kisasi kinaendelea, Yanga ndio ikafurahi kwa sababu kisasi inakijua. Hii mechi Yanga anaenda kulipa kisasi. Kuna goli 2 ambazo hazina utata kabisa. Ukitazamia na kikosi ambacho Yanga anacho, ukitazamia kwamba benchi la ufundi zuri Simba Yanga, ukitazamia benchi la ufundi la Yanga ambalo linaweza kusoma mchezo. Ukiwaangalia wachezaji wengi wa Yanga wameshacheza mashindano ya CAF. Ndio hichi Yanga wanachojivunia. Ukiwaangalia Yanga uwanjani wako bora kuliko timu ambayo wanaocheza nayo. Ukiwaangalia hawa Rivers, wachezaji wao waliocheza na Yanga wengi hawapo. Yuko beki wao mmoja tu wa kushoto ambaye ndio yupo katika ile timu, wengi wameshaondoka. Lakini Yanga kuna Mwamnyeto, Kibwana ambao wao wamecheza, Bangala ambao wao walicheza mechi ile, wanawajua vizuri Rivers. Kwa hiyo Yanga ndio hicho kitu ambacho walifurahia kwamba kukutana na Rivers, kwanza kisasi, alafu pili wale wachezaji waliocheza na Rivers kipindi kile wapo, ila Rivers wachezaji wake wengi wameondoka.
Watu wanachukulia kwa nini Wydad alifungwa na Rivers. Kwa kumalizia kwamba mimi naanza kuwapa pole kabisa ndugu zangu wa Simba kwamba hii pole wafikie, kwamba kabla hawajacheza nawapa pole, kwa sababu huu ni mchezo, hautaki hasira. Huu mchezo hautaki hasira. Walicheza na Yanga wakati VAR haipo. Walicheza na Yanga wakati VAR haipo. Wanaenda kucheza na bingwa ambaye VAR haipo. Pale huwezi kurudisha penalty ukarudisha nje. Huwezi kupiga kona mara mbili. Nataka kuwatakia heri mabingwa wa nchi, mabingwa wa nchi Young Africans ambao wanaenda kucheza na Rivers ili warudi na ushindi, ili tupate kwenda nusu fainali, ikiwezekana fainali, ikiwezekana kuchukua ubingwa wa shirikisho na kuipa heshima nchi ambayo heshima hii imepotea siku nyingi.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?